Bila nguvu za Roho Mtakatifu inakuwa chama cha siasa. Kantabashatokosekeaba mondo boshakababa riko ntamante kesekeamanta monderese amanda bosikiamanda rikokokosikiaba. Jesus. Mungu, naomba ujifunue kwetu siku ya leo. Umejifunua juzi, umejifunua Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu. Jifunue kwa mtu mmoja aliyoko mahali hapa, mtu mmoja aliyokaa kwenye kiti hichi, jifunue kwake siku ya leo, ikawe ni mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yake, ikaweke alama ambayo itafutika katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Tumechoka story. Mimi nawaambia si kwa upande wako, lakini nimechoka story. Tunataka nguvu, power, na leo mtaona. Haleluya. Haleluya. Usikose hata siku moja. Kama unaweza kuomba likizo, omba. Hii ni novena, usikose. Usije leo, kesho usije, unakuja kesho, kesho hauja. Hapana. Tunataka siku 10 tutembee pamoja. Amen. Na Ijumaa usikose. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 25. Tutasoma kwa pamoja. Wangapi kwenye Biblia? Naomba kama una Biblia yako nyanyua juu nione. Kwenye Biblia nyanyua Biblia yako juu. Naomba ushushe mkono. Ambao hawana Biblia wanyanyue mikono yao juu. Ambao hawana Biblia kwa bahati mbaya nyanyua mikono yao juu. Basi shusha. Wenye Biblia nyanyua Biblia yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno. Yote yaliyoandikwa humu yananihusu mimi na yatakwenda kutokea kwenye maisha yangu. Nimejijua mimi ni nani kupitia neno lako, na masaa machache yajayo ninakwenda kujijua zaidi. Asante kwa zawadi ya neno lako, sitabaki kama nilivyo. Amen. Ibusu kidogo ambao wana waone wivu. Busu tena ambao wana kuangalia waje waone wivu. Hauna Biblia, nenda pale nyuma, nenda kwenye duka pale kanunue Biblia. Amen. Fungua pamoja na mimi mwenye Biblia Mathayo sura 25. Tutasoma pamoja na msomaji na mimi na kila mmoja aliyoko mahali hapa. Huu ni mkutano kwa ajili ya wakarismati. Wahudumu wote, kila mmoja ni kwa ajili yetu. Nilikuwa naongea na Mark nikasema nimemisi mkutano siku 3. Nilitamani nisikie, sikusikia. Ndio maana jana usiku nikawaambia vijana waje warekodi hapo. Kuna mambo yakimwagika sisi tutazoa vipi? Nimemwomba tu anihadisie, nikampigia mtu mwingine, lakini ule upako, nilikuwa safarini, ule upako sitaupata. Ni tamaa yangu kwa mimi nikae hapo mbele nipate na naye. Kuna mambo toka mwaka umeanza sijatulia, nimeshindwa kuhubiri kila ninapoenda. Nguvu za Mungu ziko juu. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mwanzo nimesema nini? Mathayo sura ngapi? Mstari wa kwanza hadi wa 13. Mmefika wote? Kila mwenye Biblia amefika? Tutasoma kwa pamoja. 1, 2, 3, twende.
Ndipo ufalme wa mbinguni utafanana
Taratibu msomaji. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Msomaji asome kwa sauti ya taratibu ili nisikie na sauti yenu. 1, 2, 3, twende. Ndipo soma. Umefanana.
na wanawali 10
Aha. Waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili. Watano wao walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Rudia mstari wa 3.
Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mstari wa 11. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kichwa cha habari kinasema taa jumlisha mafuta. Taa na mafuta. Andika kichwa cha habari, taa na mafuta, Mwalimu Arbogasti Kanuti. Taa na mafuta. Taa jumlisha mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa muda mchache tulionao, na tutapata muda wa kuomba mzuri baadaye, na nguvu za Mungu zitatembea hapa kwa namna ya pekee kabisa siku ya leo. Haleluya. Sema taa na mafuta. Mstari wa kwanza unasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 12. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 12. Hawa wanawali wanatumika tu kuelezea jambo fulani la ufalme wa mbinguni. Waliotoa taa zao wote 10 walikuwa na taa, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa hiyo wanawali wangapi jamani? 10. Tafsiri ya kisasa inasema wasichana 10. Tafsiri ya Kiingereza inasema 10 virgin, bikira, wanawali 10 bikira. Hawa wanawali 10 au wanawali bikira wote walikuwa bikira, wote 10. Sasa hiyo ni lugha ya picha. Maana yake wote tunaweza kusema walikuwa charismatic. Wote wameokoka. Wote ni wa charismatic. Wote ni bikira, hamna mdhambi hata mmoja. Wote ni bikira. Na wote 10 walikuwa na sifa sawa za kwenda kumlaki bwana harusi. Walikuwa na quality, walikuwa na qualify, walikuwa wana sifa wote 10 za kumlaki bwana harusi. Kama ilivyo kwa charismatic tuna sifa hizo, si ndio jamani? Of course, na watu waliompokea Yesu wana sifa hizo. Tatizo linaanza mstari wa pili. Watano wao walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Kati ya wanawali 10 yanatokea makundi mawili. Kati ya wanawali 10, kati ya bikira 10 ambao hawana dhambi, wametakaswa, wako tayari kabisa kumpokea Yesu, yanaibuka makundi mawili kati ya wapumbavu na wenye busara. Swali, nini kilichowatofautisha kati ya wapumbavu na wenye busara? Sasa samahani, naomba niseme hivi usio kwa with all due respect, kwa heshima zote. Kwa hiyo ni makundi mawili, wa charismatic wapumbavu na wa charismatic wenye busara. Sijamwambia mtu yeyote mpumbavu hapa jamani. Na nukuu maandishi, sababu hapo unaweza ukaanza kusema nilitukanwa na Kanuti. Ninatoa, anasema wanawali ngapi? 10. Kati ya wanawali 10, wakarismatiki 10, walokole 10, hawa 10 wakaibuka makundi mawili, wapumbavu na wenye busara. Nini? Na naomba mnisikilize jamani. Haya makundi hayajatokana na watenda dhambi na wasiotenda dhambi. Sio hivyo. Wote ni nani? Wote ni nani jamani? Wanawali wote 10. Kwa hiyo sio ukasema hao watano wamefanya dhambi, wala ni watakatifu kabisa. Sio waovu, sio walevi, lakini kuna kitu kinatofautisha kati ya wapumbavu na wenye busara. Mstari wa 3, wale waliokuwa wapumbavu, sikia, wakazitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Nisikilize vizuri uliokuja siku ya leo. Siku ya leo hakashatabaya.
Leo ni historia kwa maisha ya mtu mmoja mahali hapo. Nakwambia leo, siongei kukuimpress, siongei kukutia moyo, mtaona. Wale waliokuwa wapumbavu wakatoa taa zao wasiweke na mafuta pamoja nao. Mstari wa 4, wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na nini? Na taa. Wapumbavu wana taa, hawana mafuta. Wenye busara wana taa pamoja na mafuta. Nisikilize. Maana ya mpumbavu nishaelezeaga mahali fulani kwenye somo langu fulani. Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Maana ya mpumbavu ni mtu anayejua kabisa cha kufanya lakini hafanyi. Mpumbavu sio tusi. Mjinga hajui anachotakiwa kufanya, akielimishwa anafanya. Mpumbavu anajua kabisa taa haiwezi kuwaka bila mafuta, lakini hana mafuta. Sema mpumbavu. Sema mpumbavu. Sema mpumbavu. Sio tusi, sawa? Anajua kabisa taa inahitaji mafuta ili iwake. Kama nyie uzuri, nyie wote watoto wa mjini hapa, sisi tuliotoka kijijini kule kulikuwa kuna koroboi zenye tambi, siku hizi hamna. Labda wazee wazee kidogo, kuna mratibu hapa na watu wengine. Sisi wazee wa zamani akina mzee Ndumiwe pale la. Okay, lakini mnajua, si ndio jamani? Kuna koroboi ulikuwa unaingiza utambi, si ndio? Alafu unaweka mafuta, alafu unawasha. Haiwezi kuwaka bila. Mpumbavu ana taa, hana mafuta. Wanajua ili taa iwake lazima iwekwe mafuta, lakini wao hawana mafuta, wanaishia kuwa na taa. Usisahau wameokoka, ni wanawali. Taa ni nini? Kibibilia taa ni neno la Mungu, si ndio? Biblia inasemaje kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105? Neno lako ni taa ya miguu yangu. Hajasema neno lako litanifanya kuwa taa. Neno lako ni taa. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni nini? Taa. Kwa hiyo hawa watu wapumbavu wana neno, lakini kuna kitu hawana, ndio nitakiongelea. Kwa hiyo neno analo. Kwa hiyo hawa wasichana wote 10 walikuwa na neno. Wote 10. Sasa tumeambiwa walitoka na taa zao, si ndio? Kwa hiyo wote walikuwa na neno. Ni watu wa neno. Ni wanafunzi wazuri wa maandiko. Wamekariri mistari, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wana neno. Lakini hawa wenye busara walikuwa wana taa ambao ni neno na nini? Mafuta. Sema taa na mafuta. Neno na Roho Mtakatifu. Koshakabaya. Neno na Roho Mtakatifu. Word and Spirit. Neno na mafuta. Isaya 48 mstari wa 16. Tumishi, naomba unisomee haraka. Haleluya. Leo lazima kieleweke. Sema neno na mafuta. Sema taa na mafuta. Sema neno na Roho Mtakatifu. Soma Isaya 48 mstari wa 16.
Inasema, nikaribieni, sikieni haya.
Inasemaje? Nikaribieni, sikieni haya.
Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo.
Ndio. Sikunena kwa siri. Mimi nipo.
Na sasa Bwana Mungu amenituma,
Sikia, Bwana Mungu amefanyeje?
amenituma na roho yake.
Amenituma na roho yake. Amenituma neno na nini? Na roho. Neno na nini? Na roho. Hajanituma tu, kanituma. Nyuma yake kuna nini? Kuna roho. Sema neno na roho. Sema neno na roho. Yohana sura 6 mstari wa 63 anasema hivi. Andika. Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo, maneno, neno, maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Sio maneno tu, ni maneno lakini yana nini tena?
Roho. Sio maneno tu, neno, taa na nini na roho ndicho kilichotofautisha wanawali 10, sio dhambi. Injili ya Yohana sura 5 mstari wa 19, Yesu anawaambia Mafarisayo. Injili ya Yohana sura 5 mstari wa 19, Yesu anawaambia mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ninyi mna uzima wa Mungu ndani. Hayo maandishi mnayoyachunguza bila roho ni kazi bure. Nisikilize mkarismatiki ulioko hapa. Maandiko, hili neno bila roho yanakuwa ni yale mafundisho yanayofundishwa wanafunzi chuo kikuu pale. Hayawezi kumbadilisha mtu. Yesu anawaambia Mafarisayo, mwachunguza maandiko, mnadhania mna uzima ndani yake, lakini hakuna. Andiko huua, bali roho huuisha. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 6. Na kwa msingi alafu tutaingia deep kidogo hapo tutamaliza. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 6 nasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali kwa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Haujaona watu sio Wakristo wanajua maandiko vizuri, haujawaona, lakini hawajauishwa. Kuna watu wanajua maandiko ya kubishania. Wako madhehebu mengine mnawafahamu, ana mstari unamkuta amekaa Manzese pale ananukuu vifungu vya Biblia, lakini neno lile halijambadilisha. Sema neno na roho. Neno peke yake bila roho hakuna mabadiliko. Hawa wanawali 10 wote walikuwa na neno, wote. Word of God. The word without spirit is nothing. Neno bila roho ni kazi bure. Word of God, no spirit, no change. Neno la Mungu, ondoa roho, hakuna mabadiliko kwa mtu. Watakubaliana na mimi? Utaona kuna watu wanahubiri, wanajua mifungu vya Biblia, lakini wao wenyewe hawajabadilika. Kwa nini? Roho, roho, roho. Sema roho, sema roho, sema roho. Neno na roho. Hatuwezi kuignore huduma ya roho tukafanikiwa, haiwezekani. Lamp, taa without oil, maneno ambalo ni taa bila mafuta, taa haiwezi kuwaka. Una taa sawa, nina neno ndio, ninajua mistari yote ndio, nimekariri ndio, mafuta kidogo tu, taa itaanza kuwaka, taa itaanza kuwaka, taa itaanza kuwaka. Na leo kuna taa zilizimika zinakwenda kuwaka, maana mafuta yanakwenda kukutana na neno. Haleluya! Taa na mafuta vinakwenda kukutana leo. Hakuna mwanadamu aliyekutana na mafuta na neno akabaki kama alivyo. Haiwezekani. Mimi nawaambia haiwezekani. Haiwezekani. Mtu yoyote akikaa kwenye neno, akakaa kwenye ministry ya Holy Spirit, anakuwa muujiza unayetembea, anafanya mambo ambayo dunia itashangaa, amewezaje wezaje? Neno na Roho. Sema amen. Neno na Roho, neno na Roho, taa na nini? Na mafuta. Ndugu yangu, mnajua shetani pia ana neno, si mnajua? Analo. Alimwambia Yesu, imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu yako katika jiwe. Shetani ananukuu verse, anajua Biblia. Kinachompiga chenga shetani ni nini? Mbona mwitikii kama mjanielewa wakati namaliza? Kinachomtofautisha shetani ana neno, kitu ambacho hana ni nini? Roho. Roho. Neno analo. Isitoshe kukariri mistari, unahitaji na Roho Mtakatifu. Utakuwa mwanamwali mwenye busara, Mwanamwali mwenye busara. Ndugu zangu mlioko mahali hapa, kuhubiri Injili bila mafuta hakubadilishi mtu. Ninaweza nikajiandaa kwa staili mbalimbali, nikatoa na PowerPoint na mistari ya Kilatini na Kiamerika na Kigalatia na Kiefeso, lakini kama hamna mafuta mtu hawezi kubadilika. Kinachobadilisha mtu sio ustadi wa kuhubiri, bali ni mafuta yaliyoko kwenye neno ambalo linatoka kwa mtumishi wa Bwana. Sema amen. Hicho ndicho kinabadilisha maisha yako. Mafuta yaliyoko kwenye neno ndio yanabadilisha mtu, sio ustadi wangu wa kuhubiri. Wanakwaya, kuimba bila mafuta ni kelele. Unaweza ukaimba wimbo. Kuna watu nawaona naimba kawimbo kamoja tu, unaenda kukaa wiki nzima unakarudia wiki nzima. Kwa nini? Kaliimbwa neno kakachangana na mafuta, wimbo hautoki ndani ya mtu. Kwa nini? Kuna mafuta ndani ya wimbo. Wimbo bila mafuta ni kelele, zitakuwa ni nyimbo za Diamond na za mtu mwingine. Tunahitaji mafuta. Haleluya, haleluya! Mtumishi wa Mungu, kupiga kinanda bila mafuta ni kelele. Kupiga kinanda bila mafuta, mafuta ndio atakutofautisha na wapiga vinanda wote walioko duniani. Mafuta yale, ukichanganya kinanda ukaweka na mafuta, oh, kaka, utatafutwa, hakuna atakaye kuzuia. Sema mafuta, sema mafuta. Ndoa bila mafuta ni mzigo. Ndoa bila mafuta, mimi nawaambia kama ambao mjaoa bado, hakuna kitu kigumu. Unakaa na mtu miaka yote, kitanda kimoja, nyumba moja, bila mafuta huwezi kaa. Shatabaya. Unahitaji mafuta kuweza kukaa na mtu mmoja miaka yote na bado unamuona ni mpya, kila siku unaendelea kumpenda. Yanahitajika mafuta. Waliooa na kuolewa wangesema amen na kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Sema mafuta. Wanadamu walivyoumbwa hawezi. Ndio maana Yesu anasema ni muujiza mkuu. Mume atamwacha mke, mwanamke atamwacha mume. Hakuna mafuta kwenye ndoa, ngumi zinafuata. Sema nahitaji mafuta. Na mimi sina shida, neno unalo. Neno unalo. Unachohitaji jioni ya leo, sema mafuta. Taa yangu imeishiwa mafuta, nijaze mafuta. Sitaki kuwa mpumbavu. Sijui kama unanielewa. Hebu omba kwa dakika mbili, hebu omba kwa dakika mbili, hebu omba kwa dakika mbili. Masaka. Oh, siona watu wakiomba hawajanielewa ni? Hebu omba kwa dakika mbili. Sema mafuta, mafuta, mafuta. Mafuta, omba, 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 omba. Dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili. Mafuta, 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 mafuta. Taa bila mafuta haiwezi kuwaka. Omba, omba, nyanyua mikono yako, omba, omba, omba. Oh, sheke, ke, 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 ke. Mafuta, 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 mafuta. Taa bila mafuta hakuna kitu. Neno bila mafuta hakuna kitu. Unahitaji mafuta, mtumishi wa Mungu, unahitaji mafuta kwenye hiyo huduma, unahitaji mafuta kwenye huo utumishi. Utumishi unaweza ukaitwa jina kubwa sana, mheshimiwa mhubiri, hauna mafuta haufiki mahali. Rakapa rakapa, mafuta. Haleluya. Sema mafuta. Kaa chini, kaa chini kidogo tumalizie. Ndoa bila mafuta ni neno bila Roho Mtakatifu, hamna kitu. Biashara bila mafuta, biashara tunaifanya bila mafuta, bila Roho Mtakatifu, utafanya mambo lakini utafanya mambo makubwa. Utaniambia mbona kuna watu hawana mafuta wanafanya mambo makubwa? Kawaulize, watakwambia kuna mahali wameenda kupata mafuta yao. Sio somo la leo. Watumishi wa Mungu, tunataka tubadilishe dunia kwa biashara zetu. Unahitaji mafuta. Unahitaji mafuta kwenye hiyo biashara. Neno plus mafuta ni bomu. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alikuja duniani kama neno, si mnajua? Alikuja duniani kama neno. Hakuweza kuanza kazi bila mafuta. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema Naomba usome hapa. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Nijaze Roho Mtakatifu,
Yes. Yeah.
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
na kwa nguvu,
Habari ngoja kwanza, habari za Arbogasti Kanuti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Habari za Eva, habari za Ana, habari za Grace, habari za mtumishi wa Mungu, habari za Eliuta, habari za Devi, jinsi Roho jinsi habari za Arbogasti Kanuti wa Singida, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Mungu amtie mafuta mtu jioni ya leo kwa Roho Mtakatifu. Sema mafuta.
Mafuta
Mafuta. Hajaanza huduma, anatiwa mafuta. Endelea.
na nguvu, naye akazunguka huko na huko
Na nguvu. Akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioenewa na Ibilisi.
akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Nini kilisababisha atembee afanye miujiza huku na huku? Ni nini? Mafuta. Nini kilimfanya Yesu afanye mambo ambayo dunia mpaka sasa imechanganyikiwa? Kwa miaka mitatu, kijana wa miaka 33 amepindua dunia upside down kwa sababu ya mafuta yaliyoshuka juu yake. Kuna kijana yuko mahali hapa katika upoko, kuna kijana yuko mahali hapa, mafuta yakishuka ndani mwake anakwenda kupindua nchi. Historia ya maisha yake haitabadilika. Sema amen. Kama ni wewe, pokea power. Jesus, Jesus. Miaka 33 amejaa. Alipoenda kuna siku akaenda kwenye sinagogi, akakaa pale, wakampa kitabu cha nabii Isaya, akafungua, akasema Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia. Mbona malizi? Kwa maana amenitia. Mtu akatiwe mafuta jioni ya leo kwa jina la Yesu. Amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Alipomaliza akachukua, akakifunga, akakiweka, akasema leo maneno haya yaliyotabiriwa na nabii Isaya miaka 600 iliyopita yametimia. Yule aliyotabiriwa yuko hapa, amepigwa. Sijui kama mnanielewa. Wachawi walipoanza kumuona wakaanza kusema tuna nini na wewe? Mbona wakati wetu haujatimia? Bado hajawaombea mafuta yale yana, sijui kama mnanielewa. Unamwombea mtu masaa 10? Hapana, charismatic hapana. Hapana, charismatic. Ni majira yamefika. Wachawi wakikuona, hey, ya. Sema mafuta. Sema mafuta. Yesu anatembea, wachawi wanaanza kusema tuache, tuache, tunajua kuna wakati wetu. Tunatoa, tunaomba mpaka tunakunywa maji, tunabadilisha chupa. Wakati majira haya yamefika. Sema amen. Sema amen. Watumishi wa Mungu, sema mafuta. Juzi nilikuwa Moshi familia, na niliongea na rafiki yangu Ngoti, akanielezea maana hilo tukio. Mimi sio Mchaga, nikalielewa elewa. Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya kazi binafsi, kazi maalum. Ilikuwa ni mzee anatimiza miaka 10 tangu afe, baada ya mwaka mmoja baba mkwe. Tulipokuwa pale nikamwambia mzee, nataka niongee kidogo. Haleluya. Haleluya. Wamekaa wazee pale wa mila na vichubuku vyao wamevishika mkononi na mbege ya kutosha wamekamata. Hasa kapaya. Hey, sema mafuta. Niliposimama pale, nimesimama tu hivi, Roho Mtakatifu akanionyesha kijana mmoja amekaa pale. Yuko ndiye amelewa, amelewa kabisa. Nikamwambia njoo.
Ninaona nyota, nyota iko ndani yako na adui ameifukia. Unajua Mungu akitaka alete heshima, unahitaji mafuta. Sio ustadi wa neno, sio ustadi tu wa neno. Inahitajika new revelation, mafunuo mapya kwa majira hayo. Sema mafuta. Nikamwambia njoo mbele, akaja ameyumba. Nikampa maji, nikamwambia kuna nyota naona ndani yako. Shemeji yangu, kaka yake wife alikuwa amekaa mbele, familia yote imekaa pale mbele. Akaniambia ni kweli, mimi nilisomea upadri, nilikuwa frate kabisa. Yule kaka yake kumbe wamesoma naye, kaka yake mkubwa anaitwa John, akanyanyuka akasema, mtumishi, ni kweli huyu amenifundisha mimi nani kanisani kutumikia nani, alisomea mpaka upadri, amefika mahali nguvu za giza zikaharibu maisha yake. Akiwa amelewa pale, nikampa mic, akaanza kuimba, tukamwombea na ulevi wake, miguu juu kichwa chini kule, mpaka anaondoka jana, pombe hamu imeisha. Unahitaji, ngoja kwanza, unahitaji mafuta kuweza kuona. Sijui kama unanielewa. Achana na uzoefu wangu, achana na mahubiri nimehubiri muda mrefu. Yanahitajika mafuta kwenye nyakati hizi kuweza kubadilisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Wale watu wakaweka chibuku chini, wanamjua mtoto wa mtaani kweli alikuwa anasomea upadri. Wachana na upadri, achana nao. Kwa hiyo wanajua huyu ni padri, yuko ni mlevi, ameshindwa kufanya jambo lolote. Wakajua kweli yuko Mungu. Kuhubiri ikawa rahisi tu kwa sababu ya mafuta yakiwepo. Achana na ule uzoefu wa somo uliohubiri miaka 2002, unapata new revelation kwa watu wapya. Sijui kama mnaelewa. Sema mafuta, sema mafuta, sema mafuta, sema neno na Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Nakwenda kuomba hapa, muda unaenda haraka sana. Nakwenda kuomba. Daudi alipakwa mafuta, maisha yake yakabadilika. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16:13.
Yes.
Soma soma.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Baada ya kuwekwa mafuta nini katokea?
Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Roho ya Bwana ikamtia kwa nguvu tangu. Ndio maana nimesema angalia, yani baada ya Samueli kutumwa kumpaka mafuta nani?
Siku ile.
Daudi, katikati ya ndugu zake. Usisahau walimdharau yule kijana, waliona hana kitu, waliona he will never amount to anything, hatafika mahali kokote, nikachunga mbuzi tu. Tena wakati wanawaita watu wote, yeye hakuitwa, kamesaulika kule. Mwambie mwenzako wacheze na mafuta, acha wacheze na. Inaweza ikawa watu wamekudharau, watukufu watumishi wa Mungu, inaweza ikawa watu wamekudharau, wamekuona sio kitu. Subiri siku ya leo mafuta yashuke juu yako, watakutafuta. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta. Tuko hapa leo na pembe imejaa mafuta, sikufichi, yako mafuta yamejaa kwa ajili ya kuwamiminia watu. Na wakati naomba pale nimewaona watu watatu ambao wanakwenda kujazwa mafuta ambayo ya kufanya mambo ambayo sio ya kawaida kwenye jamii. Pokea! Siku ya leo iandike kwenye daftari lako. Watu watatu mtapokea mafuta ya kufanya mambo ambayo watu hawatapinga. Watasema huyu ni Mungu, huyu, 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 huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Biblia inasema akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Baada ya kutiwa mafuta, Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Sema tangu siku ile. Sema tangu tarehe 17. Sema tangu tarehe 17 mwezi wa 5. Roho ya Bwana ilinijia kwa nguvu ndani yangu. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, mstari wa 6, mstari wa 9 hadi wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, unaruka unaenda mstari wa 6, unaruka unaenda mstari wa 9, wa 10, wa 11. Twende kwa pamoja, 1 2 3, toa soma mtumishi.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta,
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha
Kichwani pake,
Akayamimina kichwani pake.
Akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta
Akasemaje? Je, Bwana hakukutia mafuta
uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Uwe mkuu. Naomba unisikilize. Uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Wakati naomba hapa nikaona Bwana atakwenda kuwatia watu mafuta wawe wakuu kwenye ukoo wao, wawe wakuu kwenye familia zao, wawe wakuu kwenye kampuni walizopo. Sema amen. Bwana amesema amekutia mafuta ili uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Ndugu yangu, kuna mafuta ya kukufanya mkuu. Nisikilize, kuna mafuta yanayoweza kukufanya mkuu katikati ya wenzako. Yako hayo mafuta. Endelea.
Nawe utawamiliki watu wa Bwana
Nao utamiliki watu wa Bwana
na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Ninamwomba Mungu leo ainue mtu mmoja hapa ambaye atapaka mafuta ili aweze kuwaokoa kwenye mikono ya adui watu wa familia yake. Umekaa hapa unahitaji mafuta. Unanielewa Yohana? Unahitaji mafuta ambayo yatakushuka ndani yako, utakwenda kuokoa watu wa familia yako. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Power! Ndio maana nakwambia tumechoka na story. Mungu anataka wapake watu mafuta. Ni kweli umekuja kwa shida yako, hiyo shida yako ni ndogo. Kuna purpose, kuna objective, kuna jukumu kubwa na zaidi ya hilo ulilolijia. Endelea mstari wa ngapi?
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Itakuwa ishara kwako Uwe mkuu. Sema niwe mkuu. Sema niwe mkuu. Sema niwe mkuu juu ya urithi wake. Kuna urithi ambao unahitajika niwe mkuu juu ya huo urithi. Kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye uchumi, kuna urithi ambao unatakiwa mimi niwe juu. Asakapa. Niwe juu, mkuu juu ya urithi wake. Soma mstari wa 6.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Anasema hivi, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utageuzwa, mafuta yakija kwako, utageuzwa kutoka kuwa Sauli na kuwa Paulo. Unageuzwa kuwa mtu mwingine. Sema ninageuzwa. Utageuzwa kutoka kuwa Yakobo kuwa Israeli. Unageuzwa kutoka kuwa muoga unakuwa jasiri. Unageuzwa kutoka kuwa mdhambi na kuwa mtumishi wa Bwana. Unageuzwa kutoka kuwa kahaba mpaka kuwa mwokozi. Kutoka kuwa jambazi mpaka kuwa mwinjilisti. Kutoka kuwa mbea mpaka kuwa mshuhudiaji. Sema ninageuzwa. Sema ninageuzwa. Sema ninageuzwa. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Sema taa na mafuta, neno na roho. Mstari wa 9.
Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli,
Alipogeuka kumwacha Samueli,
Mungu akambadilisha moyo,
Mungu akambadilisha moyo.
Nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Ishara zote alizotabiriwa na Samueli zikatimia siku ile ile. Nimemwomba Mungu siku ya leo, yale yote ishara ulizonionyesha wakati naomba zikatimie kwa mtu mmoja siku hii hii ya leo, kabla hajatoka mahali hapo. Ishara zikatimia siku. Kuna watu utashangaa, utaona unamiminiwa mafuta, utaona unamiminiwa mafuta, utaona unamiminiwa mafuta. Endelea kutulia tu hivyo. Mafuta na mafuta yakimimina, sijui kama unanielewa. Mafuta yakimiminiwa juu ya mtu, mambo yataonekana wazi wazi. Kama kuna vifungo, kuna mapepo, kuna nguvu za giza haziwezi kukaa wakati unamiminiwa mafuta. Jiandae kwa mambo, jiandae kufanya mambo ambayo haujawahi kuyafanya tokea uzaliwe. Si kwa pesa ulizonazo, sio kwa elimu ulizonazo. Sema kwa mafuta, kwa neno na mafuta, kwa neno na mafuta. Sema amen. Mstari wa 11, sikia, mstari wa 11.
Ikawa Walipoliona jambo hilo,
Walipojiona jambo limetokea kwenye maisha ya kaka mmoja hapa,
kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii,
ameanza kutabiri kama nabii. Tulimjua ni mlevi, tulimjua ni ovyo ovyo, tunamwona naye anaanza kutoa prophecy kwenye jumuiya, anaanza kutoa prophecy kanisani, anaanza kushika Biblia na kuhubiri. Huyu mbona ameanza kuwa lini mhubiri? Wanasemaje? Ni lini kimetokea hili jambo? Wakasemaje?
ndipo wakasemezana,
Wakasemezana, wakaitana pembeni, wakasemezana,
ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi?
nini limempata mtumishi wa mbona ni mtu wa kawaida? Nini kinatokea? Mbona anaanza kufanya mambo makubwa? Biashara yake inaanza kukua, anaanza kwenda China, mbona anaanza kufanya mambo makubwa, viwete wanaanza kutembea. Nini hili kimempata mwana wa Kanuti? Nini hili limempata? Sijui kama unanielewa. Nini hili? Watu watasema kwa jina la nani? La Yesu. Nini hili lililompata mwana wa Kishi? Sio jambo la kawaida. Ninaomba litokee kwa mtu mmoja jioni hapa. Jambo ambalo litasangaza familia. Wale waliokudharau kabisa wakakuona uwezi kitu, kikafanyike kitu ambacho watajua huyu si mwanadamu, huu sio mkono wa mwanadamu, huu ni mkono wa Mungu. Lazima huu sio mkono wa mwanadamu. Watu wote wanatumia miaka na miaka kujenga, watu wote wanatumia miaka na miaka kufanikiwa, watu wote wanatumia. Imekuwaje? Nini hichi kimempata mwana wa fulani? Nini hichi kimempata mwana wa fulani? Watajua kwamba sio kwa kawaida, ni mafuta yaliyoshuka tarehe 17 juu yangu. Sema amen. Ninayatamani hayo mafuta. Kuna mambo Mungu anakwenda kufanya mwaka huu ambayo anakwenda kushangaza ulimwengu. Alituambia mwanzoni mwa mwaka 2021 mwisho wa ukame. Ninasikia sauti ya mvua tele ikishuka kwenye maisha ya watu 2021. Nimalizie hapa alafu tuombe. Kesho tutaendelea. Shaka. Tukiendelea na ile habari ya nini? Wanawali. Mstari wa 5 nasema hata bwana harusi alipokawia. Hapo ndipo kwenye mtego. Hata bwana harusi alipofanyaje? Alipokawia. Wakarismatiki mlioko hapa, ambao si wakarismatiki, mtatoa maisha yenu kwa Yesu muda si mrefu. Bwana anaweza akakawia. Kiwango cha mafuta ulichonacho ndio kitategemea kama utaendelea kusustain kwenye wokovu. Nisikilize, Bwana anaweza akakawia kwenye hiyo ahadi aliyokupa. Uwezo wako wa kuendelea kuvumilia unategemea kiwango cha mafuta ulichonacho. Biblia inasema Bwana alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Wapumbavu na wenye busara wote wakafanyeje? Wakalala. Walikuwa na madhaifu sawa, lakini mstari wa 6 nasema lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya haya haya, bwana harusi tokeni mwende kumlaki. Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wale wote, wote wakanyanyuka, wote wanataa, wakazitengeneza taa zao. Mstari wa 8, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Ni wakarismatiki wameishiwa nini? Hawajaukana wakarismatiki, ni wakarismatiki kabisa. Kilichoisha nini? Taa zimeanza kufanyaje? Maombi ni dakika 2, akizidisha dakika 3 anapiga miale. Si kwamba ni sio mkarismatiki, ni mkarismatiki, lakini taa, mafuta anayo, neno analo, anaweza kukiri mistari yote kwenye Biblia anayo, hana nini? Taa zetu zinazimika. Taa zetu zinafanyaje? Kuna watu wako hapa taa zao zimezimika. Huna haja ya kuniambia, wewe mwenyewe unajua. Huna haja ya watu kukuambia, mwenyewe unajua. Mafuta hamna.
Unasomaga Biblia zamani, siku hizi unaweza ukakaa hata mwezi hujasoma wala hauna shida. Movie zote unazijua za Azam TV. Mafuta yameisha. Ni mkarismatiki, usije ndanganye, sijakwambia sio mkarismatiki, sio kanipige. Ni mkarismatiki, mafuta hamna. Neno unalo, una mafuta. Na Bwana kadiri anapokawia ndivyo watu wanaendelea kudidimia. Vikundi vya sala vinaanza kuwa kama chama cha siasa, hakuna mafuta, zinabaki kelele, kinanda kelele, wanakwaya kelele, mhubiri kelele, mafuta hakuna. Watu hawabadiliki, ishara na miujiza hatuzioni. Tunawaambia mwaka fulani tulipokuwa jangwani alianguka mchawi, zimebaki mwaka fulani tulipokuwa jangwani. Hakuna tena Mungu yule wa jana, wa leo na wa hata milele. Tuna Mungu wa jana, tunamtaka Mungu wa leo. Kizazi amka, tunamtaka Mungu wa leo. Sema amen. Tunamtaka Mungu wa leo, tunamtaka Mungu wa leo ambaye atafanya mambo watu wataona kwa macho, watasema yuko Mungu wa Emausi. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Taa zikizimika, yanabaki maombea, yanabaki kusemana, yanabaki kuzungumza maisha ya watu, yanabaki kutamka maneno ya watu. Kuna watu hapa wanajua stori za watu, wanandoa wote wa Emausi. Kuna mtu anajua stori zake. Si kwamba sio mkarismatic, ni mkarismatic. Mafuta hakuna, mafuta hakuna. Mafuta yakiisha, hakuna bubujiko la kuomba usiku, kuamka usiku kusema kapa mateke matokoko likapa, katika jina la Yesu. Wachawi kwenye mtaa huu ninawapa siku mbili muame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alo shakayaba anasema ninamtafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Sikumuona. Yuko wapi huyo mtu leo ambaye ataweza kuleta mabadiliko kwenye mtaa wake? Mafuta na neno. Sema mafuta na neno. Wana wale wapumbavu wakaenda kuomba. Walipoenda jamaa wakamwambia, no, sisi tunao ya kututosha sisi tu. Usiwaite wachoyo, usiwaite wachoyo, sababu ndio lugha za charismatic. Huyu mchoyo nimemuomba mafuta, hata ukuwa hujui kwamba neno bila mafuta hamna impact. Leo jaza mafuta, sema amen. Oh, hatutaomba maombi mengi, tutaomba Bwana mafuta, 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 badilisha tone. Mafuta, mafuta, mafuta. Baba, ninaomba mafuta kwenye huduma yako, ninaomba mafuta kwenye utumishi, ninaomba mafuta kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu. Mafuta, mafuta, mafuta. Nina neno ndio, lakini sina mafuta. Mafuta yamezimika, taa imezimika, taa imeanza kuzimika kwa sababu hakuna mafuta. Nilikuwa ninaomba zamani, nimekuwa mtu wa kusema nilikuwa ninaomba zamani. Nataka tumtolee Mungu sadaka kwenye uwepo wa Mungu uliotufunika hapo. Jana Epimaki alisema jana na juzi, usitoe tu sadaka kama unavyotoa. Msikilize Roho Mtakatifu akuambie kuna mambo ya ajabu Mungu anataka afanye. Naomba uchukue sadaka yako kwenye uwepo wa Bwana. Utakwenda kusimama. Asha, naomba mjipange kila mahali. Tutakwenda kutoa sadaka. Change. Kwenye madhabahu ya Bwana unaweka change hapo, unaenda kununua pochi. Wa charismatic, kuna mambo mengine ni kanuni. Apandacho mtu ndicho avunacho. Mafuta ambayo yanakwenda kumiminika mbele zako leo. Haya mambo nasema, habari ya kutoa change niliacha nikiwa darasa la pili. Afadhali kama na change ya 5,000 sitatoa, mradi sitaki usikie kwenye kikapu. Nyanyua sadaka yako juu. Mashanta shaka.